Fresh. Bwana post basi kabisa tumalize. Bwana semaji, assalamu alaikum ndugu yangu.
Wa alaikum salam.
Hiyo wa alaikum. Sijakuzoea kaka hivyo. Hiyo nini hiyo?
Ni hatari.
Hatari nini?
Tumefurahi
sana.
Tumefurahi sana na hatuna budi kusema kweli kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii aliyotujalia. Tulipiga sana goti kumuomba na yeye akasema ni wakati wa nyinyi kuwapa sasa furaha yenu. Ametupa kweli furaha, lakini haikuwa nyepesi. Imekuwa ni vita ya piga ni kupige, lakini tunawapongeza wachezaji wetu, tunawapongeza benchi la ufundi. Nilivyomuona mwalimu Steven Barker amemleta mke wake uwanjani, nikasema ubingwa tunachukua.
Alianza naye mazoezini jana.
Nikasema ubingwa tunachukua.
Kwa nini?
Unajua wanasema kwenye kila mafanikio wanamume kuna mwanamke nyuma yake. Kwa mimi nikaamini kwamba Steven Barker atafanya kila kitu anachoweza kufanya ili tupate ubingwa, amfurahishe Mamsap jukwaani. Kwa hiyo pale alikuwa anafanya kazi nyingi ya kuwafurahisha wana Simba na kuifurahisha familia yake. Kwa hiyo nikajua tu ubingwa mwaka huu tunao kama Mama Barker yuko uwanjani hapo.
Sawa, semaje, tuje kwenye mechi yenyewe jinsi ilivyokuwa. Dakika 45 kipindi cha kwanza pasina kufunga goli timu zote mbili, hivyo hivyo kipindi cha pili, hivyo hivyo dakika 15 za kwanza ziongezwa, lakini zile za pili imebaki dakika moja kama si mbili, tumeenda kupiga msumari wa mwisho ambao umetupa kombe.
Mechi ilikuwa ngumu na lazima tuwasifu wapinzani wetu. Wametupa mechi ngumu sana. Na hiyo ndiyo maana halisi ya dabi. Dabi lazima iwe ngumu. Ukisikia dabi haitabiriki, dabi haina mwenyewe, hii ndiyo tafsiri yake. Na mimi nikwambie mechi ya leo sija enjoy hata kidogo.
Kwa nini tena na tumeshinda?
Mama, sija enjoy. Nimekuja kuenjoy mwishoni baada ya final whistle. Lakini wakati mechi inaendelea nilikuwa nimeshikilia roho mwanzo mwisho. Yani nilikuwa niko ho he ha he. Nilikuwa anytime na danja mwanangu. Lakini
Tungekupima labda malaria si
pale kila ugonjwa nao pale kakaangu. Kwa hiyo mechi ilikuwa ni ngumu. 45 za kwanza zimemalizika. Na mechi ukiangalia, unajua tofauti na mechi hii na mechi ya kwanza. Mechi ya kwanza ile ya bila bila, tulikuwa na total dominance. Tulitawala game kweli kweli. Mechi hii ya safari hii tulikuwa tunapishana, wanakuja tunakuja, na kuna wakati walikuwa wanatawala sana boli. Kwa hiyo starehe haikuwepo, lakini nikachanganyikiwa zaidi baada ya Anicet Oura kuumia na kutoka, mipango ikawa imevurugika. Nikaja nikavurugwa zaidi baada ya Nickson Kibabage vile vile kuumia na kutoka. Nikaona kweli huu mwaka wa shetani. Lakini vijana walioaminiwa wakapewa nafasi wakafanya kazi yao kwa ufasaha na ufanisi wa hali ya juu. Mpaka dakika 90 zinakamilika, pressure bado iko juu. Tukaingia 15 za kwanza, 15 za mwisho. Ndani ya dakika ya mwisho ya mchezo mwamuzi anatoa penati halali kabisa. Na mimi Tobias nikwambie, penati aliyotoa mwamuzi kutoka Kenya, nina uhakika wangekuwa waamuzi wa kibongo wasingetoa ile penati.
Kwa nini?
Wana tabia za kubalance balance. Yaani wao wana kanuni alafu wana vitu vyao vingine kichwani vinakuwaga vinaendelea kwamba hii ni dabi, dakika ya mwishoni, umeona bana? Yani angeikataa tu ile, angejifanya anafanya hivi, anafanya hivi, anapangusa kwamba hamna kitu, wa wa wa, alafu anakunyanyua, tondokeni, hamna penalty hapa. Lakini yule chuma kutoka Kenya ameonyesha kwa nini kumekuwa kuna umuhimu wa kumleta yeye. Chama amechezewa madhambi ndani ya 18 dakika ya 128, 29 bado moja ishe. Mwanaume akanyosha namna hii.
Wakataka kumzonga zonga, akasema weka pale, nengenekeni, lakini twende pale katikati. Sasa hiyo ni confidence ambayo watu wetu wakati mwingine wanaikosa. Unakuta kipindi cha kwanza labda mwanzoni mwanzoni kosa limefanyika, hatoi kadi, anaona bado mapema, sijui yani wana hiyo style ya na kubalance balance. Kwa mimi nina uhakika Tobias, ingekuwa ni waamuzi wa kibongo, na hili nalizungumza bila mashaka ya aina yote, angekuwa mwamuzi wa kibongo ile penati asingeitoa. Lazima angeita mipango ya kubalance tu pale, lazima dakika 129 bado moja ishe, mechi ya dabi, tunaelekea kwenye matuta ambako hakuna lawama, angefanya tu wa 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 nyanyuka twende, fanya anaondoka, sijui umeelewa. Lakini mwamuzi yule ameonyesha ukomavu wa hali ya juu na ameonyesha thamani yake. Of course ana makosa hapa na pale. Kwa mfano yule Mtanzania wa kuchovya alikuwa anakula kadi mapema tu, lakini akaacha fresh, no sweat, lakini kazi kubwa ameifanya na Simba tumenufaika. Simba tumenufaika kwa ubora wetu. Na mechi iliyopita hapa hapa Amani, mwamuzi angekuwa bora, Simba tungenufaika kwa ubora wetu, tungeshinda 1-0 mechi ile. Inaniuma Tobi, inaniuma.
Basi hizo siku nyingi hizo za kunyimwa president.
Na ndio maana mimi nilisema siku moja, katika mechi 6 sijui 5 walizotufunga, ziko ambazo wametufunga sio kwa uwezo wao, lakini kama tunaweka ndichi pale uwezo kwa uwezo, ngoma ndo inakuwa namna hii.
Kama leo hii.
Kwa hiyo kimsingi mpaka sasa msimu huu tumecheza dabi 3. Tumecheza ngao ya jamii, walitufunga. Pale timu yetu ilikuwa inagonjwa gonjwa. Tukafanya marekebisho pale, tukashusha mashine za kazi, tukafanya mabadiliko ya benchi la ufundi, wakaja watu kazi sasa. Tukacheza dabi ya pili ambayo ni ya kwanza ya ligi kuu ya NBC, tukashinda 1-0. Mwamuzi akakataa goli letu kwa makusudi, kwa hila kabisa. Namchukia. Namchukia sana.
Kwa nini unasema tumeshinda? Kitu gani kinakupa uthibitisho?
Rejelea taarifa ya bodi ya ligi, kamati ya 72 iliweka wazi kwamba mwamuzi amekataa goli halali la Simba Sports. Goli halali. Kwa kama ni goli halali maana yake tunastahili pointi 3.
Na mwamuzi nini kilimkuta?
Mwamuzi ameshushwa daraja, sijui umeelewe, ameadhibiwa baada ya kutudhulumu Simba Sports Club. Kwa mechi ile tumeshinda 1-0, goli la Selemani Mwalimu, na leo tumeshinda 1-0, goli la Selemani Mwalimu.
Bila goli la Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu kawafunga mara hizi mbele na nyuma.
2. Sawa wasemaji. Kocha bora wa Simba, mchezaji bora wa mechi wa Simba, mchezaji bora chipukizi wa Simba, mshambuliaji bora Simba, kombe kwa Simba hii leo.
Na msemaji bora ni wa Simba. Mimi ndo msemaji pekee ambaye nimepeana mkono na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Leo mlikuwa wasemaji wawili hapa.
Na nani mwingine?
Timu si mbili. Timu mbili.
Watu wako serious na habari ya msuli.
Kule hapo Zanzibar. Wasemaji mlikuwepo wawili hapa.
Mimi hapa ndio nimeenda kupeana mkono na Dr. Mwinyi pale. Akanambia hongera sana kamanda. Nikamwambia hongera mheshimiwa, tumekuheshimisha.
Akamwambia hongera msemaji bora wa mashindano.
Akanambia hongera msemaji bora wa mashindano. Nikamwambia asante sana mheshimiwa. Tukapeana mkono pale, nikaondoka. Msemaji gani mwingine kapeana mkono na Dr. Hussein Ali Mwinyi?
Nishajua semaji akiwepo Dr. Hussein Ali Mwinyi una bahati naye. Wajua nishakupaga tuzo hapa.
Wengi wamepepea pepea tu, kwa kila mtu kaishia huko wa wa wa. Nikabaki gwiji mwenyewe. Dr. Mwinyi pale.
Bora wa mashindano. Hii hapo tuzo yako.
Sisi ndio timu bora of course. Ndio timu bora ya mashindano. Tumefanya kila kitu kwa ubora wake, na hiyo linathibitisha na tuzo ambazo tumezibeba. Tumetoa golikipa bora Hussein Abel. Tumetoa mfungaji bora Selemani Mwalimu, tumetoa MVP wa mashindano Rushine Dorok, tumetoa mchezaji bora chipukizi Hussein Mbegu, tumetoa kocha bora. Kwa kila kitu bora kimetoka Simba. Hii does not come from the sky.
Hivi ni vitu ambavyo vinatengenezwa, hivi ni vitu ambavyo vinaundwa. Unasema usione chaelea ujue kimeundwa. Kwa hiyo hawa wote unaowaona bora hii leo wameundwa kuwa bora, na ndio maana haishangazi kuona tumechukua kila kitu na kusema kweli watu wa Muungano wametisha sana, maana hadi msanii wameweka msanii wa Simba King Kiba.
Kaka, walijua nini? Walijua nini?
Sasa timu bora ilikuwa inaonyesha sisi mpaka tunafika fainali hatujaruhusu hata bao moja. Maana yake kwamba sisi ndio tulikuwa timu bora mpaka kufikia hapo. Kwa hiyo hata kwenye kuangalia unamleta nani hapa? Unamleta msanii wa Simba ambaye ni Mfalme King Ali Kiba. Amekuja pale, amepiga pale burudani, amepiga uto, amepiga finale, akaondoka zake. Yani watu wameenjoy.
Hadi wenyewe wameimba finali,
Wameimba. Sasa utamleta nani? Utamleta nani kwenye hafla kama hii aje wafurahishe watu? Hamna msanii mwingine ambaye anaweza akaja kuwafurahisha watu zaidi ya Mfalme King Ali Kiba. Amekuja amefanya unyama wake hapo kutosha, watu wameenjoy, na mwishoni tukamalizia na mnyama hana mpinzani.
Sawa, wasemaji, tumalizie kwa mashabiki ambao wametusapoti hii leo hapa Zanzibar na taarifa ya timu kutoka hapa kuelekea nyumbani Dar es Salaam. Mwisho tutakuja kuzungumza mchezo unaofuata.
Timu inaondoka kesho na ndege kurejea Dar es Salaam. Muda hakuna. Muda hakuna, kwa hiyo lazima watu wapae waende wakajiandae. Sisi mashabiki tutaondoka na boti. Tutaondoka na kombe. Tutaondoka mashabiki wote wakiongozwa na mimi mwenyewe na wajumbe wa bodi, tutakuwa kwenye boti. Nataka nipate logistics hapa. Tuondoke na saa 6
Mimi na wazo. Tuondoke na wanaondoka nayo wao kama wanaondoka kesho.
Wale kwa taarifa nilizosikia ni kwamba hawaondoki.
Wapo.
Wanabaki hapa.
Wanaona aibu.
Wanaona haya wamefanya vibaya. Umeona? Kwa hiyo tutaondoka saa 6 na boti ya saa 6. Kwa hiyo wanasimba wote ambao wananisikiliza hivi sasa ni kwamba kesho tutaondoka na boti ya saa 6 kurejea Dar es Salaam. Watu wa Kigoma, watu wa mashabiki wote, wote tutaondoka na kombe letu kama kawaida yetu. Tutapiga ngoma na kucheza kwenye boti mpaka tunafika Dar es Salaam. Tukifika pale Dar es Salaam pale bandarini tunakiamsha kidogo. Baada ya hapo tunasambana, tunakwenda kwenye maandalizi ya mechi ya tarehe 3.
Mashabiki ambao wametusupport kutoka hapa Zanzibar na maeneo karibu.
Kweli mimi niwapongeze na niwashukuru sana mashabiki wetu, wamefanya kazi kubwa. Haikuwa rahisi. Kuna ambao wamekuja hapa tangu mwanzo wa tarehe mashindano wakati ameanza, mechi zote wapo, na kuna ambao wamekuja leo kwenye finali. Wote wamefanya kazi iliyotukuka ya kuipigania na kuipambania Simba yao. Maisha ya Zanzibar, maisha Zanzibar is not for the poor. Zanzibar lazima ujimudu. Kwa hiyo wamepambana, wamefika na wamesupport Simba yao, na Simba yao haijawaangusha, imewapa ubingwa. Tunawashukuru, tunawapongeza, lakini vita haijamalizika. Kesho Mungu akijalia tutatangaza viingilio vya mechi yetu ya tarehe 3 ya mwezi wa 5, ligi kuu ya NBC, Meja Isamuhyo General.
Tunalala leo?
Usingizi gani unakuja? Leo tunakesha na mbu kaka.
Leo.